Diamond Platnumz ashindwa kabisa kuvumilia beats ama akasema maneno ambayo ameandika kwenye ngoma ya UNO. Ngoma ya UNO ya Harmonize ambayo imetoka siku za karibuni, tunaweza nikasema ina siku kama mbili tu, lakini ngoma hiyo imeendelea kusakata. Nazungumzia Afro East, imeendelea kutawala vizuri zaidi na kufanya vizuri sana kwenye mziki wetu huu wa Bongo Flava. So far tunafahamu Harmonize na Diamond Platnumz kulikuwa kuna beef ambalo lilipita hapa katikati baada ya Harmonize kutoka na label WCB na maneno mengi sana, lakini kidesign fulani tumeona kwenye interview ambayo Harmonize aliifanya kupitia Clouds Media Group ambayo ilikuwa kwa mara yake ya kwanza kabisa baada ya kupotea kusikika nyimbo zake wala interview zake. Basi msanii Harmonize kwenye vitu vingi ambavyo ameviongea, kama ulimsikiliza, kuna point nilinyaka. Mzee ni mstaarabu sana, anajua kupangilia maneno yake, lakini vile vile ni mtu ambaye anajua kukumbuka wapi ambapo yeye ametokea. So far inaweza ikawa hii pia ndio sababu kubwa sana ya Diamond Platnumz pia kuona huyu jamaa ni mdogo, lakini vile vile ni mstaarabu na anafahamu na bado anaendelea kuheshimu kule ambapo yeye ametokea. Kupitia ukurasa wa Twitter wa msanii Diamond Platnumz akaamua naye kuongelea chochote tu kuhusiana na mdogo wake huyu Harmonize. So far Diamond Platnumz alicomment hivi kwa kuandika, alitweet kwa kusema UNO ni fire, let's support him, then akamalizia hivyo. So far kwa inamaanisha kama Diamond Platnumz pia amekubali goma la UNO, lakini vile vile ameendelea kuomba watu waendelee kumsupport msanii Harmonize. So hili ni tamko la kwanza kabisa la msanii Diamond Platnumz baada ya nini ngoma hii ya UNO kutoka. Kama naweza kusema ni tamko la kwanza Diamond Platnumz baada ya watu wengi sana kusikia kwamba wawili hawa wamekuwa na ugomvi, wawili hawa hawana maongezi mazuri sana. Lakini vile vile hata Harmonize mwenyewe alikiri kwamba mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz ama mahusiano yake yeye na wasanii ndani ya label WCB hayako sawa kama vile ambavyo ilikuwa zamani. Yanazungumzia ile issue ya ushikaji, nisindikize huku twende huku, imekuwa kidesign fulani hivi imepungua. Lakini so far mambo yote yanafanyika, lakini cha msingi ni kupeleka mziki wetu mbele. Basi Diamond akaamua kuweka chuki pembeni, maneno ya watu pembeni, then kuendelea kuonesha kwamba anamsupport sana mdogo wake na bado Harmonize ni kipaji chetu Tanzania na kinachohitaji tu sasa hivi ni kupewa full support. Huenda hii inaweza ndio ikawa tamko ambalo linamfanya Diamond Platnumz na Harmonize beef lao liishe kabisa. Yanazungumzia ile nguvu ambayo watu wengi sana walikuwa wanaitumia kuwasambaratisha watu hawa wawili, sasa hivi itakuwa imeisha kabisa, kwa sababu tayari Diamond ameonekana kuwa ni mtu ambaye ana ukaribu sana, ama ni mtu ambaye pia amekuwa anapendezwa na kile ambacho Harmonize amekuwa akikifanya. Lakini huenda beef likawa lipo, lakini ngoma tu hii ya UNO ambayo imeonekana ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana kuanzia promotion ya ngoma mpaka nyimbo yenyewe kuja kutoka. Nafikiria ngoma hii imetoka lakini bado haijatoka video. Hii ni audio tu, lakini imepata mtazamo wengi sana. YouTube channel sasa hivi imekuwa number 1 on trending, kwa imekuwa fast sana. Watu wengi sana wameipendelea ngoma na ngoma imeonekana ni ngoma kali sana. So far kwenye ngoma hiyo ya UNO kuna sehemu hivi Harmonize alitaja jina la Chibu. Huenda hii ndio ikawa pia sababu Diamond Platnumz akaisikiliza kwa umakini sana ngoma hii na kuona kama kidesign fulani, basi jamaa bado ananipenda, ngoja na mimi basi nionyeshe love na support kutokana na kitu hichi ambacho yeye amekiimba, kwa sababu tumeona kwenye ngoma ya UNO akawataja watu wengi sana. Itakuwa umesikia jina la Raisi, umesikia jina la Fally Ipupa, umesikia jina la H Baba, lakini vile vile jina la Zarina Hassan pamoja na Diamond Platnumz. Na wote ambao waliweza kutajwa kwenye ngoma hiyo ni watu ambao pia walipromote ngoma hiyo na kuendelea kumsupport msanii huyu Harmonize. Harmonize ukiachilia mbali ngoma yake hii ambayo imeendelea kutrend mpaka kumfikia Diamond Platnumz na kumkonga moyo, basi hata ile remix ya Niteke aliyofanya featuring Maua Sama, hii pia imekuwa ni ngoma kali sana ambayo vile vile imeendelea kutrend zaidi na imekuwa ni ngoma kali. Kwa hiyo inaonyesha kabisa msanii wetu Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, lakini vile vile ngoma zake zimekuwa hit song only. Ukiangalia historical background ya ngoma za msanii huyu Harmonize, mara nyingi sana zimekuwa ni ngoma kali, lakini vile vile ameendeleza historia hata kutoka record label ya WCB. Ni wasanii wachache sana ambao wako nje ya record label WCB na waliweza kufanikisha ngoma zao kuwa na viewers wengi sana kwa muda mfupi. Lakini sasa hivi Harmonize tunaona kidesign fulani kwamba kwake ile ndani ya record label WCB bado hakujaleta effect yoyote katika mziki wake, kwa sababu ameondoka WCB, lakini bado amekuwa ni mtu ambaye amesimama vizuri, anafanya vizuri sana kwenye sekta yake hiyo ya mziki na anaendelea kufanya mziki wetu uendelee kufika sehemu fulani ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Ngoma hii ya UNO ambayo imekaa kama kiclub banger hivi, na yeye mwenyewe kuielezea amesema aliamini ngoma yake itakuwa kali kwa sababu alitaka kutengeneza ngoma ambayo itakuja ku prove wrong watu ambao walikuwa wanamuhisi yeye labda baada ya kutoka record label WCB hatofanya vizuri, labda yeye ni mwanamuziki ambaye alikuwa anabebwa sana na record label WCB, na hii tuliona kwa mfano kwa kina Richard Mavoko, kwa sababu baada tu ya kutoka record label ya WCB ni mwanamuziki ambaye alipotea kabisa. Kwa hiyo Harmonize alikuwa na hasira sana na hata kutunga nyimbo hii na BT alikuwa anafikiria sana kitu gani ambacho atakuja kutuletea sisi wadau wa muziki na tutaweza kukipokea vizuri zaidi kwa zile ambavyo watu wengi sana walimuongelea vibaya. So far kwa alitaka kuonesha watu kwamba no matter ameniongelea vibaya, mimi naweza nikafanya jambo na bado likaendelea kuwa very hit, na kama ngoma yake hii ya UNO. Support ambayo msanii Diamond Platnumz ameionyesha hii inawezekana pia ikawa ndo amebeba lile kauli ya mdogo wake Harmonize aliyoisema kupitia Clouds FM kupitia interview ambayo aliifanya. Harmonize alisema yeye alichohitaji kukiona zaidi ni peace, yaani anataka kuona mshikaji huyu anaongea na huyu, hata kama ngoma basi hazitopigwa kwenye media mbalimbali, lakini kuwa tu na issue nzima ya peace. Yaani anazungumzia issue zote, mabifu yote yametokea kwa sababu ya biashara. Lakini ukiangalia sasa hivi Diamond Platnumz yuko vizuri zaidi, lakini vile vile Clouds Media Group nao wako vizuri zaidi. Cha msingi tu angetaka kuona ni kwamba kila mtu aweke tofauti zake pembeni, kwa sababu hii yote walikuwa wanafanya hata beef ni kwa sababu ya biashara. Kila mtu aweke tofauti zake pembeni, then kila mtu aje hapa katikati wa stick na yeye waendelee kufanya kitu kama cha kawaida. So far inawezekana ikawa Diamond Platnumz pia anakuwa anatafuta peace. Tunaangalia Diamond Platnumz aliyekaga wazi kwamba sasa hivi amekuwa na hataki tena mabeef beef, ndio maana pia hata alikutana na Alikiba akampa mkono, akamwomba Alikiba aonekane kwenye tamasha ya Wasafi Festival, lakini Alikiba alikanusha. So far kwa umeona Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye pia anatafuta peace sana kwa nguvu zote, ili mradi tu kuendeleza sakata la muziki letu kuweza kufika sehemu fulani. Na hii ndio ikawa ndo sababu kubwa pia Diamond akaamua kulipunja hivi bifu zima ambao watu wengi sana wamekuwa wakilipromote kuhusiana na yeye na mtu mzima Harmonize. Ukiangalia tangia Harmonize kutoka na collab ya WCB, hamna Diamond Platnumz alichoweza kusema chochote ambacho kilikuwa direct kinamsema Harmonize, wala Harmonize hakuweza kuongea chochote ambacho kilikuwa direct kinamsema Diamond Platnumz. Lakini watu wengi sana walimuona kama Diamond amekuwa ni mtu mkorofi, kwa sababu Harmonize mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye bado ana stand na record label hiyo, amekuwa ni mtu ambaye anaongelea vizuri sana watu WCB, lakini vile vile watu wote ambao wamekuwa wakimzunguka. So far kwa hiki design fulani, watu ambao wanapatikana kwa record label ya WCB ndio wakawa muonekana kama ni watu ambao wenye ugomvi. Kwa hiyo sasa hivi Diamond amesha clear off, na tunachoamini sasa hivi sasa tutaanza kuona mianya mingi sana ya support kutoka record label ya WCB ama kutoka tu kwa watu mbalimbali ambao wako karibu na Diamond Platnumz. Yaani hapa nazungumzia wale wote ambao ni fata mbwa, vile Diamond atavyofanya na wao watavyofanya. Yaani nazungumzia timu ya Diamond Platnumz, watu ambao walikuwa wanamsupport Diamond Platnumz, baada ya ile tamko pia nao watapata uhuru sasa wa kumsupport msanii Harmonize. Lakini vile vile dada yake Diamond Platnumz, mama yake Diamond Platnumz, ambao nao pia walikuwa kama bendera fuata upepo. Mara nyingi sana kile ambacho Diamond atakikaushia basi na wao anakikaushia. Kwa hiyo this time inaonekana kama blessing nyingi sana zitadondoka upande wa Harmonize, kwa sababu tayari familia imekuwa na moyo mkunjufu kabisa wa kuendelea kumsupport mtoto wao ambao walimlea kwa muda mrefu sana kimziki na mpaka sasa hivi ambapo yeye ameweza kufikia. Kwa hiyo tunavyoona sasa hivi kishu zima za team Konde Boy na team Diamond Platnumz zitazima kabisa. Na tunachohitaji sasa hivi kusikia ni kazi nzuri, yani tunazungumzia collaborations ziendelee kutoka kati ya Diamond Platnumz na msanii Harmonize, amani amani, yani kila kitu kiwe fresh, na hivi ndivyo mziki wetu utaweza kufika mbali. Lakini cha ajabu zaidi, baada ya ile interview ambayo Harmonize alifanya kupitia Clouds FM, tuliona manager Diamond Platnumz Sallam SK, ambaye mara nyingi sana ilisikika hakuwahi kumkubali Harmonize hata alivyokuwa ndani ya label ya WCB. Yani alikuwa ni mtu ambaye alimpinga sana Diamond Platnumz kipindi kile Diamond anataka kumuingiza msanii huyu Harmonize ndani ya label ya WCB. Kuna ngoma ambayo Harmonize aliandika akasema hivi, kuna watu wengi sana walikuwa hamuamini, lakini Simba pekee ndio mtu ambaye alimwamini kwenye mziki na akamsimamia mpaka muda huu ambao yeye ameweza kufika. Kwa hiyo so far mmoja wa watu ambao pia hawakumwamini sana basi alikuwa ni Babu Tale, lakini vile vile na Sallam SK. So baada ya interview ambayo alifanya namzungumzia Harmonize na kuonekana kama mnafiki fulani hivi, ama ni mtu ambaye pia ameamua kurudi upande wa pili ambao ni watu ambao waliwafanyia vituko vingi sana katika issue yao nzima ya mziki, kama kuwakatia ngoma zao, kuto kupigwa, kuto kuwaita kwenye interview ni takriban miaka 3 sasa hivi. Kupitia post yake ambayo alipost Sallam SK kupitia ukurasa wake wa Instagram, basi ilizua utata mwingi sana. Aliposti picha ambayo kama ni mtu fulani hivi ambaye amesmoke, lakini vile vile ni mtu ambaye anacheka cheko fulani bila kinafiki. Basi kama kawaida waje wakatungia neno, ukitupa kitu sisi basi tunatungia caption. So kupitia kitu ambacho kila amechokifanya watu wengi sana wakaamini inawezekana ikawa Sallam SK anamcheka ama anamuona kama Harmonize kile ambacho anakifanya hakitoweza kufika sehemu yoyote. Hiki design fulani iliwaangusha sana mashabiki wa Konde Boy kwa sababu waliona ni kama huyu ni mtoto mdogo ambaye anafanya mziki kutaka kutafuta pesa, lakini kuna watu ambao pia wanakuwa wakiendelea kumkandamiza. Huyu ni mtoto mdogo ambaye anahitaji support sana, hususan kwetu sisi wa Tanzania ambao ndo mziki wetu amekuwa akiubeba.
So licha hivyo vyote, lakini ukija kuangalia Wasafi kama Wasafi Media Group wamekuwa ni watu ambao wanamsupport Harmonize from day one alivyoonekana kama hayuko tena kwenye record label WCB mpaka sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wanamsupport Harmonize. Lakini cha tofauti tu ni kwamba Harmonize hajaenda kuitambulisha ngoma yake hiyo ya UNO kupitia Wasafi Media Group. So hii pia ikawa ni tatizo. Kwa nini Harmonize hakupata nafasi ya kuja kuitambulisha ngoma yake hiyo aidha kupitia Wasafi FM ama Wasafi TV, ambacho hichi kitu ambacho tulikuwa watu wengi sana tunaamini kingeweza kutokea. So far kwa yeye mwenyewe pia msanii Harmonize kutokuonekana kwenye record label hiyo ama kutokuonekana tena kwenye media mbalimbali kama za Wasafi imekuwa ni vitu ambavyo pia watu wamewezi concern kama inawezekana beef la chini chini likawa linaendelea. Lakini kwa mujibu wake Harmonize alichoamini au alichoomba zaidi ni kwamba media zipatane, lakini vile vile media kupatana, basi naye pia atakuwa na fursa ya kuwa kwenye media mbalimbali. Alichosema yeye hakutamani sana kuja kuwa ni msanii wa media fulani, anachotamani yeye kuwa ni msanii yeye kama yeye Harmonize, yani ni msanii ambaye leo ataonekana Clouds FM, kesho ataonekana EFM, kesho Times FM, lakini siku nyingine atapata kuonekana Wasafi FM. Na hivi ndivyo mziki wetu sisi watu wengi sana tunatamani ufike, kwa sababu tukiwa tunashirikiana kwa pamoja ama watu wote tukiwa tunatumia nguvu moja kusupport mziki wetu, basi kuna sehemu ambayo tutafikia, na hapa ndipo tunapotaka kupafikia. So far kwa issue ndio hivyo. Diamond Platnumz ameonyesha full support kabisa kumsupport mdogo wake Harmonize kupitia ngoma hii ya UNO, lakini vile vile ameendelea kuomba na watu wengine pia waendelee kumsupport. So na wewe vile vile tunaendelea kushauri tu endelea kusubscribe katika YouTube channel yako then na ugongo kengele, lakini vile vile endelea kuambia watu wengine wengi na wengi zaidi waendelee kugonga kengele, lakini vile vile na kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel yako hii.